Ni Jumatano Juni 20 mwaka huu wa 2018. Karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, ikiwa leo ni siku ya wakimbizi duniani. Twende pamoja. Katika maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani, Umoja wa Mataifa yatoa wito nchi zote kusaidia wakimbizi.
Help take people out of detention center in transit towards other countries.
Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR linatoa wito kwa watu wote duniani kushirikiana na wakimbizi, wakati baadhi ya serikali za mataifa tajiri zikidaiwa kusahau majukumu yao ya kuwapatia hifadhi watu wanaokimbia vita, mateso na unyanyaswaji. Katika kuadhimisha siku hii ya wakimbizi duniani mwaka huu, UNHCR imezindua ujumbe maalumu wa kuwataka watu na serikali kutambua matatizo, maisha magumu, ustamilivu na uhodari yanayowakumba wakimbizi kote duniani. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya siku hii.
Ripoti ya kila mwaka ya UNHCR iliyochapishwa rasmi jana inaonyesha kwamba idadi ya wakimbizi imeongezeka kwa milioni 2.5 mwaka jana, ikiwa ni kiwango cha juu kabisa kwa mwaka mmoja, na kufikia jumla ya wakimbizi milioni 25,800,000 kote duniani, kati ya watu milioni 68.5 waliolazimika kukimbia makazi yao na kutokuwa na makazi kuelekea nchi za nje au kubaki ndani ya nchi zao. Kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi alishambulia baadhi ya mataifa tajiri ambayo anasema yanatumia matamshi ya chuki na kudharau dhidi ya uhamiaji kwa ajili ya kujipatia umaarufu au kura.
Now governments should actually exercise.
Hivi sasa ni lazima kwa serikali zote kuonyesha uongozi kukabiliana vizuri na mzozo huo. Unaweza kusimamiwa, lakini kinyume chake serikali zinamulika taswira ya dharura, kuvamiwa, na kwa bahati mbaya viongozi wa kisiasa wengi wanaotumia mzozo kupata kura.
Kamishna huyo mkuu anasema idadi ya wanaopoteza makazi inaonekana kuongezeka kutokana na mizozo kuzuka na kuendelea kwa muda mrefu, akipongeza mataifa maskini kama Bangladesh iliyochukua Warohingya wa Kiislamu kutoka Myanmar kupita mahitaji yake ya kimataifa, huku mataifa tajiri ya Ulaya, Australia na Marekani hayawasaidii wakimbizi kama walivyokuwa wanafanya zamani. Grandi kwa wiki hii anatembelea wakimbizi huko Libya ambako Waafrika wengi wanakimbilia kujaribu kuelekea Ulaya kutafuta maisha bora. Wiki hii vilevile wahamiaji 600 waliokolewa na meli ya Utaliana waliweza kupokelewa Hispania baada ya kuelea kwa wiki kadhaa baada ya serikali mpya ya Roma kukataa kuwapokea na kumsababisha Papa Francis kutoa wito wa kupatikana mkataba mpya wa wakimbizi.
Una giornata che quest'anno.
Siku ya wakimbizi mwaka huu inatokea wakati kuna mashauriano kati ya serikali kuidhinisha mkataba wa kimataifa juu ya wakimbizi unaotarajiwa kuidhinishwa mwaka huu. Nina matumaini serikali zinazohusika zitafikia makubaliano.
Katika pembe zote za dunia hii leo, sherehe na mikutano na warsha inafanyika kuzungumzia maudhui yanayowakumba wakimbizi na wahamiaji na kuelimisha watu kwamba wakimbizi wasingependelea kuondoka makwao ikiwa kungelikuwa amani na usalama. Siku ya wakimbizi ilianza kuadhimishwa mwaka 2001 pale mataifa yalipoadhimisha miaka 50 tangu kutiwa saini mkataba wa kwanza wa hali ya wakimbizi mwaka 1951. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukrani sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Na tukielekea huko Kenya katika kuadhimisha siku hii ya wakimbizi duniani, mashirika mbalimbali yanayotoa msaada yameanza mbinu ya kuwawezesha wakimbizi kukuza talanta na kuwasaidia kuanza biashara ili kujikimu kimaisha badala ya kuendelea kutegemea msaada wa mashirika mbalimbali. Baadhi ya wakimbizi waliohudhuria hafla iliyofanyika katika chuo kikuu cha Nairobi, Kenya, wametoa wito wa wakimbizi kutambulika bila ubaguzi. Hata hivyo, serikali ya Kenya imekuwa ikilalamika kuwa uharibifu wa mazingira ni mojawapo ya changamoto kuu kutokana na nyumba zinazotengenezwa kwa kutumia miti.
Wanahitaji kuwa na sera mwafaka zaidi zinazowezesha wakimbizi na waliokwao kuishi pamoja na kuchangia katika uchumi na mambo mengine ya kukuza taifa.
Wakati nilikuwa refugee nimeona mashida mingi sana, ka insecurity, ka watu wengine hawaruhusiwa kutembea ovyo ovyo, na pia unaona maisha pia huko si nzuri.
Changamoto ni mingi, sababu moja yao ni mambo ya usalama, sababu wao pia wakiingia katika nchi hii wanahitaji usalama, na hiyo inamaanisha wameongeza kwa idadi ya wale watu tunachunga kwa usalama. So hiyo ni moja ya changamoto.
Na huko Tanzania, katika maadhimisho haya, taarifa zinasema kuwa asilimia 26 ya wakimbizi wote duniani inapatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Idadi hiyo kubwa ya wakimbizi takriban milioni 18 inaongeza changamoto zaidi kwa nchi za eneo hilo ambazo nyingi ni masikini. Tanzania ambayo sasa inatekeleza utaratibu wa kuwarejesha makwao kwa hiari wakimbizi kutoka Burundi, imekuwa ikilaumu jumuiya ya kimataifa kutowajibika kutoa fedha za kuhudumia wakimbizi, hali ambayo imekuwa ikitoa wakati mgumu kutekeleza majukumu yake, ikiwemo kuwarudisha nyumbani walio tayari. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa licha ya kukiri kuwapo changamoto hiyo ya kifedha, bado inatambua na kutathmini mchango wa Tanzania katika kusaidia wakimbizi.
Serikali itusaidie wakimbizi tuwe na uhuru wa kufanya kazi, kwa sababu sio kwamba tunaitwa wakimbizi ndio tutabaki katika maisha ya kuwa nasaidiwa kila siku. Hapana, na sisi tuna uwezo wa kujiendeleza kimaisha. Watupe uhuru wa sisi wa kupata kazi. Vile vile watusaidie pia watoto wetu waende shule.
Marekani imejiondoa katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa, akiishutumu asasi hiyo ya kimataifa kwa kuwalinda wanaofanya maovu na kushindwa kufikia malengo yake. Wakitoa tangazo hilo siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley wamelishutumu baraza hilo kwa kuwalinda wanaokiuka haki za kibinadamu na kusema kwamba Marekani haiwezi kukubali kuzomewa na wanachama ambao rekodi yao ya haki za kibinadamu ni mbaya, hasa China, Cuba na Venezuela. Jeshi la Israeli limesema ndege zake za kivita zimefanya mashambulizi 25 kwenye ukanda wa Gaza kama jibu kwa shambulizi la roketi lililotekelezwa na Palestina. Jeshi la Israeli limesema mitambo yake imenasa makombora kadhaa ya roketi yaliyovurumishwa kuelekea Israeli kutoka Gaza usiku wa kuamkia leo. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amekamilisha ziara yake ya siku mbili nchini China baada ya maelewano na mwenzake wa China Xi Jinping kuhusu masuala yaliyojadiliwa katika mkutano kati ya Kim na Donald Trump, likiwemo swala la silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye amekuwa madarakani kwa muda wa miaka 16, anakabiliwa na ushindani mkubwa katika uchaguzi mkuu wa urais unaotarajiwa kufanyika Jumapili hii.
Na wakazi huko Ivory Coast katika mji mkuu wa Abidjan bado wanajaribu kurejea katika hali ya kawaida siku moja baada ya mafuriko kusababisha vifo vya takriban watu 18 kufuatia masaa kadhaa ya mvua kubwa zilizonyesha. Mafuriko yamepiga zaidi katika mji mapema leo, huku yakisomba maji na kuwaacha watu wengi wanaotaabika. Mwanamke mmoja amesema aliepuka athari za mafuriko hayo baada ya kutoboa paa la nyumba yake na kutoroka pamoja na watoto wake. Maafisa wa serikali wanasema takriban watu 115 wameokolewa huku wengine wakianza usafi unaoweza kuchukua muda mrefu. Na huko DRC tunakutana na Paluku Vya Solene, mwanaharakati wa watu wenye ulemavu wa ngozi yani albino, akitoa hoja kuhusu Umoja wa Mataifa na mashirika mbalimbali kuwasaidia watu wenye ulemavu huo. Austere Malivika anakuja na taarifa zaidi.
Akiwa kijana mwenye umri wa zaidi ya miaka 20 na kwa sasa akiwa anaongoza shirika la albino katika mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anashindwa kukabiliana na jua na kupelekea kushindwa kujimudu kimaisha. Aomba bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka sheria kwa ajili ya watu wenye albinism, yaani albino, ambao waishi kwa wasiwasi kutokana na vitisho, kuogopa wasikatwe viungo ama kubebwa na watu wasiojulikana, kwani hawaoni vizuri wakati wa jua.
Kufatana na maisha yetu sisi kama maalbino hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuna malalamiko mengi sana, hasa kuhusu sana ukingo ya maalbino wengi. Tunahitaji kwa government iweze kukamata mpango ya kutia sheria kwa ajili ya ukingo ya watu maalbino, na pia serikali iweze kuwasaidia kuwarahisisha maalbino ili waweze kuwa napata afya kuhusu matunzo ya ngozi zaidi sana na macho yao.
Albino wengi hapa nchini wameshindwa hata kuelekea shuleni, kwani wengine watoto huwaogopa kutokana na ngozi zao nyeupe na maumbile yao.
Kufatana na matatizo ya albino ni kusema waalbino wanadharauliwa sana, na tunaomba guvernema na jamii iweze kuwakamata sawa watu wengine. Tunatetea albino juu yeye anakuwa wale watu wenye wanaitiwa wenye kuishi na ulema.
Ni vigumu kukubali mtoto albino anapozaliwa, lakini baada ya muda mrefu wazazi siku hizi hapa wameanza kukubali kiumbe hiki, japokuwa wapata matatizo na majirani wakiwacheka.
Na katika michezo, kombe la dunia ndio habari kuu ulimwenguni. Niko na Idi Ligongo hapa studio kutuarifu zaidi. Id, kuna nini leo?
Leo moja kwa moja tukielekea Russia, timu ya Senegal mpaka sasa ndiyo timu pekee iliyoitoa kimasomaso Afrika baada ya ushindi wa goli 2-1. Goli la Mbaye Niang limezua utata wa kisheria za soka kutokana na mchezaji huyo kukimbilia mpira akitoka nje. Mpira ulikuwa ukirudishwa kwa kipa wa Poland kumpiga chenga na kufunga bao la ushindi. Katika kundi H ambalo Senegal ipo, timu ya Japan inaongoza na Senegal ikishika nafasi ya pili, huku timu za Poland na Colombia zikiwa hazina pointi hata moja. Ushindi wa Senegal ni moja wa mechi ambazo zinaendelea kuleta mshangao katika michuano hiyo kutokana na Poland kuifunga timu hiyo ambayo ipo katika kiwango cha juu kabisa cha FIFA kulingana na viwango vya FIFA vya ubora wa timu duniani. Ushindi wa Senegal ni wa kwanza kabisa katika bara la Afrika kwa kombe la dunia mwaka huu. Timu ya Misri itakuwa timu ya kwanza kuondoka katika michuano ya kombe la dunia Russia 2018 baada ya kukubali kipigo cha pili cha goli 3-1. Ili Misri isonge mbele, ni maajabu ndiyo yanayohitajika kutokea kwa sasa. Katika kundi A ni nafasi moja tu ndiyo iliyosalia baada ya Russia kujihakikishia pointi 6 baada ya kushinda michezo yote miwili licha ya mchezaji wake mashuhuri Mohamed Salah kucheza katika mchezo wa jana. Hali iliendelea kuwa mbaya kwa Misri. Salah alianza jana katika kikosi cha kwanza, huo ukiwa ni mchezo wake wa kwanza toka aumie katika fainali za klabu bingwa barani Ulaya alipocheza na timu yake ya Liverpool dhidi ya Real Madrid. Misri jana walizima ndoto za mashabiki wake kushuhudia historia ikiwekwa ya timu yao kusonga mbele katika kombe la dunia. Basi hayo ndiyo yanayoendelea Russia, na hivi sasa tunasubiri tuone leo kama Uhispania itaweza kuichabanga timu ya Iran, maanake mchezo wa kwanza ilitoka suluhu na Ureno na kuleta maswali mengi sana hasa kwa mchezaji Cristiano Ronaldo. Kwako Mary.
Shukrani Idi, ni hayo tu tuliokuandalia mtazamaji kutoka Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tukutane tena kesho.